Always you have that heart of kukasirika beyond repair,
Ikiwa kila mara uko na hiyo moyo wa kukasirika na uwezi wacha kukasirika,
and you still are thinking of entering into marriage,
na bado unawazia kuingia katika ndoa,
start working on your character.
anza kufanyia kazi tabia yako.
And I thank God because he did not call you in vain.
Namshukuru Mungu kwa sababu hakukuita bure.
He called you to help you.
Alikuita ili kwamba akusaidie.
When we come here, like today, we have just worshipped in a song and it has really helped me.
Wakati tumekuja hapa kama leo tumeabudu wimbo ambao umenisaidia tu.
When you just surrender before the Lord and tell me, nipe nguvu ya kushinda majaribu haya.
Wakati unajisalimisha tu mbele za Bwana na umwambie Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu.
And the Holy Spirit is very faithful.
Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana.
He will come and create a new you.
Atakuja na kuumba mpya wewe.
Are you who can forgive?
Wewe mpya ambaye anaweza samehe.
Are you who can be hospitable?
Yule ambaye anaweza kuwakaribisha watu.
Are you who can learn?
Yule ambaye anaweza jifunza.
And then it will be no longer you again, but Christ in you.
Na kisha haitakuwa wewe tena, lakini Kristo ndani yako.
Christ now dwells in you to help you as a young lady.
Kristo sasa anaishi ndani yako kukusaidia kama dada mchanga.
We are always defeated because we want to do it alone.
Sote kila mara tunashindwa kwa sababu tunataka kukifanya peke yetu.
We want to do salvation on our own.
Tunataka kufanya wokovu kivyetu.
We have put aside the Messiah.
Tumemweka kando Masihi.
We have put aside the Holy Spirit.
Tumemweka kando Roho Mtakatifu.
And so when you do that, lazima utashindwa.
Ukifanya hivyo lazima utashindwa,
Because we are waging war against principalities.
kwa sababu unapigana vita dhidi ya nguvu.
Let me read that book of Ephesians chapter 6.
Wacha nisome kitabu hicho cha Waefeso mlango wa 6.
Ephesians chapter 6 verse 10.
Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10.
Finally, be strong in the Lord and in his mighty power.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Put on full armor of God so that you can take your stand against devil's schemes.
Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kuzipinga hila za Ibilisi.
For our struggle is not against flesh and blood, but against rulers, against authorities, against powers of this dark world.
Kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Hallelujah.
Haleluya.
Right away you realize we are in a war theater.
Moja kwa moja unagundua tuko katika eneo la vita.
Mnanielewa?
Je, mnanielewa?
We are in a war theater.
Tuko katika eneo la vita.
And the only way we can wage this war,
Na njia ya pekee ambayo tunaweza kupigana vita hivi
it's when we put on the full armor of Christ.
ni wakati ambapo tutavalia silaha zote za Kristo.
When you put on the full armor of Christ, as a young lady, it will not matter how many years you are.
Ukishavalia silaha zote za Kristo kama dada mchanga, haitajalisha una umri wa miaka ngapi,
You will always spot when the enemy is now attacking your salvation.
kila mara utagundua na kujua wakati ambapo adui anavamia wokovu wako.